Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo lengo lake kubwa ni kuelimishana kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na jamii yetu kwa mtazamo sahihi wa dini tukufu ya Kiislamu. Leo ndugu zangu, tutazungumzia moja katika ibada muhimu sana kwa Muislamu na katika jamii yetu, nayo ni ibada ya ikhlas. Ikhlas ni ibada, wanachuoni wanasema al-ibadatul qalbiyya, ni ibada ya moyo. Moyo ndio unayeabudu kwa kufanya nini? Kwa kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yetu. Wanachuoni wanasema al-ikhlas ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika matendo yako, katika kauli zako, katika harakati zako na mpaka katika sakanati zako, yani katika utulivu wako, ukikaa unatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu, amali yoyote mja anayoifanya ikawa haimkusudii Mwenyezi Mungu, haikusudii kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ibada hiyo haikubaliki mbele ya Mwenyezi Mungu na mwisho wa siku inarudishwa kwake. Na wanachuoni wa Kiislamu walivyosema, tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tumeumbwa ili tufanyiwe mtihani, ni nani katika sisi mwenye amali njema. Wanachuoni walipotafsiri amali njema wakasema ni amali ambayo inatimiza masharti mawili, ya kwanza al-ikhlas, ya pili al-mutabaa, kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio masharti mawili ya amali yoyote ya mja kukubaliwa. Angalia unatafuta radhi za nani, lakini angalia ibada ile unayoifanya imefundishwa vipi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ili uweze kujiridhisha kwamba wewe matendo yako unayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nikupe mafunzo madogo ambayo yatanisaidia mimi na wewe ndugu yangu. Ya kwanza ni kujaribu kadri ya uwezo wako ukawa na ibada za siri ambazo hakuna anayezielewa zaidi yako wewe mwenyewe. Yaani kama ni swala za usiku, amka, usimwamshe hata mke wako, utamwamsha baadaye, tawadha kimya kimya, kajifiche sehemu, swali sunna zako wewe mwenyewe bila mtu kujua. Hii italeta nini? Unajifundisha swala zima la ikhlas. Saa nyingine hebu funga funga za sunna, mtu yote asifahamu. Sio lazima upikiwe maftari, upikiwe masambusa, sio upikiwe nini. Ni vizuri kuwaelimisha watu nyumbani kwako kwamba nimefunga, lakini jaribu kutafuta ibada ambazo saa nyingine watu hawatazielewa. Na salaf saleh, waja wema waliotangulia, walikuwa wakificha sana ibada zao. Inasimuliwa mmoja miongoni mwa waja wema waliotangulia alikuwa akifunga sunna kwa muda wa miaka zaidi ya 20, mke wake hajui kama mume wake anafunga. Anampelekea chakula mchana, anakiweka dukani kwake, ikifika maghrib anafuturu, anakwenda nyumbani. Haikatazi kumwambia mke wako umefunga, lakini aliona kwamba hii ibada iwe ya siri. Kwa hiyo ndugu yangu, naihusia nafsi yangu na kuhusia ndugu yangu mtazamaji, hebu jitafutie ibada ya siri ambayo haijui mtu mwingine zaidi yako wewe mwenyewe. Hii itakufundisha swala zima la ikhlas. Hebu tutafute sadaka za siri, tunatoa sadaka nyingi. Hebu tafuta wewe, msaidie mtu ambaye yule mtu unayemsaidia hata mwenyewe hakujui wewe ni nani. Yani pitisha sadaka yako ipite kwa mtu mwingine, ipite kwa mtu mwingine mpaka imfikie yule yeye hakujui, na inawezekana na wewe naye usiwe karibu naye hata usimjue. Yani kwa ajili ya nini? Ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ibada zetu nyingi ndugu zangu Waislamu sasa hivi zimeingia ria. Pengine mtu anaswali aonekane mcha Mungu sana, anatoa zaka aonekane anatoa sana, amekwenda kuhija aonekane kwamba ni alhaji. Yani ibada zetu zimeingia ingia aina fulani ya ria. Kwa hiyo ili kuweza kujiepusha na ria hizi, tujaribu kutafuta na ibada zingine za akiba ambazo tutazifanya zile ibada kwa usiri sana, hasiyefahamu, yani anayefahamu ni Allah subhanahu wa ta'ala na wewe mwenyewe. Kwa sababu gani ndugu zangu? Kwa sababu bila ikhlas ibada zetu hazina uzito wowote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu na kuwahusieni tujikithirishe kujizoesha swala zima la ikhlas, nalo ni kumtaka radhi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisha kila unachokifanya unakifanya kwa ajili gani? Kama kuna radhi ya mtu mwingine pale asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, elewa kabisa kwamba ibada hii imeshapata kizuizi. Lakini kama radhi ya mwanzo ni Allah subhanahu wa ta'ala, halafu wakija wakiridhika wengine, wazazi na watu wengine, elewa kwamba hiyo ibada itapokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikhlas ndio moyo wa ibada zetu sisi Waislamu.